Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya siasa ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anataka rais na viongozi wengine serikalini kujiuzulu kisha serikali ya mpito iundwe kabla ya mazungumzo ya kitaifa kuandaliwa. Kwa upande wake, kinara wa Azimio Raila Odinga ameelezea kwamba atashiriki kwenye mazungumzo na Kenya Kwanza iwapo matakwa ya vijana yataangaziwa, huku akipendekeza mazungumzo ya uwiano kufanywa na watu kutoka mashirika tofauti tofauti kwa ajili ya mwafaka thabiti. Kevin Mutai ana uketo wa taarifa hiyo.
Ni siku mbili tu baada ya Rais William Ruto kuwateua mawaziri 11 na bado joto la siasa linaendelea kumwandama. Leo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza Azimio haitajiunga na serikali na kumtaka Rais Ruto kujiuzulu ili kuwe na serikali ya mpito.
We are not boarding. That was the whole thing. That Azimio's position is we are not joining what they are calling government of national unity. We could consider something like transitional government of national unity, where everybody comes down. They resign their positions and then we can then talk of transition. All right? We can talk of transition. That's what we are saying.
Kalonzo anadai Azimio haitatoa mapendekezo ya mawaziri kuteuliwa katika serikali ya Ruto, akisema kamwe hawatahusika na mazungumzo ya kuunda serikali ya mkate nusu.
And we made it clear, if anybody was tempted to join Ruto's government, they were doing it as themselves, individuals, but not on behalf of Azimio la Umoja or supported in that effort by Azimio la Umoja.
Awali leo, kwa upande wake, kinara wa upinzani Raila Odinga ametoa ujumbe wake kwa vijana akitaka haki itendeke kabla ya mazungumzo yoyote baina yake na serikali. Raila anataka fidia kwa waathiriwa wa maandamano, kutupiliwa mbali kwa kesi zote dhidi ya waandamanaji, kuachiliwa kwa wale waliokamatwa, kushughulikiwa kwa maslahi ya madaktari na walimu wa JSS, kutupiliwa mbali kwa bima ya afya ya SHIF na kurudishwa kwa NHIF na vilevile kutiwa mbaroni kwa polisi wote waliotekeleza ukatili kwa Wakenya wakati wa maandamano. Wakati huo huo, Odinga pia ametoa kauli kwamba hadi pale masharti hayo yatakapotekelezwa ndipo atapendekeza wahusika kutoka sekta mbalimbali za umma na hata za kibinafsi pamoja na vijana ili kushiriki katika mazungumzo ya kuleta serikali yenye uwiano na umoja. Kuu katika mjadala huo itakuwa uwajibikaji serikalini, vita dhidi ya ufisadi, makabiliano dhidi ya ukabila, gharama ya juu ya maisha na hata deni la taifa. Odinga akisema anapewa msukumo na Gen Z wanaopigania mabadiliko serikalini. Ni joto la siasa ambalo linaonekana kuenea, isijulikane ni lini litazimwa. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.